Saba Saba, yani tarehe 7 mwezi wa 7, ambapo Wakenya vile vile wana kumbukumbu nyingi kuhusiana na tarehe hii mwaka 1990 ambapo maandamano ya Kenya nzima yalifanyika sehemu tofauti tofauti. Sasa tuelekee jijini Kisumu, tuungane na mwanahabari wetu Bramwell Bwire atuchorea picha na taswira kamili ya hali ilivyo eneo hilo la Kisumu hii leo, maandamano hayo ya Saba Saba yakiwa yanaadhimishwa sehemu tofauti tofauti. Bwire, habari ya Kisumu ipoje Kisumu kwa leo?
Sijambo Hadia, unavyoangalia ni kwamba hali hapa, wanavyosema Waswahili kwamba mambo yamechemka. Hapa vijana hawawezi kushikika. Vijana wale ambao walikuwa wamesema mwanzo walikuwa wamedhibitiwa kule na maafisa wa usalama, sasa wameingia katika eneo hili la kibiashara la Kisumu, na ni kwamba hali hapa ni ya mshike mshike. Mambo kweli, ishara tosha kwamba mambo si mazuri. Wameweza kufika hapa na wameweza kuwasakama hawa maafisa wa usalama, na sasa wanasema wanaelekea moja kwa moja hadi katika maafisa ya kamishna wa kaunti hii, wakidai kwamba watakwenda kuwasilisha zile stakabadhi zao na malalama zao kuhusu gharama ghali ya maisha na mambo mengine. Lakini ni kwamba hii ndio taswira ya mambo jinsi yalivyo. Huu ni ule mviringo wa shule ya upili ya Kisumu, barabara ya kuelekea kule Busia na kuelekea pande zile za Nairobi. Vijana hawa wamefika hapo, wamebeba mabango, wamebeba matawi, wanaimba nyimbo za kikaidi hivi. Wanasema kwamba wamechoka na wanasema kwamba sasa ni sharti lazima waweze kusikizwa. Wanasema kwamba wasiposikizwa lazima, iwapo watasikizwa kwa njia ambayo ni ya kueleweka, basi italazimu tu watumie mbinu zote ili waweze kusikizwa. Sasa huu ni msafara ambao unaelekea moja kwa moja katika zile afisa za yule kamishna wa kaunti ya Kisumu. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana kuweza kuwadhibiti. Maafisa wa usalama waliokuwa hapa wamejaribu kadri ya uwezo wao, lakini hawa vijana wameweza kuingia katika eneo hili la kibiashara, wamebeba mabango, wanaimba nyimbo ambazo ni nyimbo za, wenyewe wanasema nyimbo za kimapambano, ili kuhakikisha tu kwamba wanaweza kuwasilisha zile lalama zao katika afisi ya kaunti ya kamishna wa kaunti ya Kisumu. Kwa hivyo ndio hali taswira ambayo tutakuwa tunaifuatilia kwa karibu ili kuweza kumtaarifu yule mtazamaji kila tukio ambalo linaendelea kujiri hapa. Bado tunaweza, hatujui nini kitaendelea pale, kwani tunawasubiri labda wale maafisa wengine waweze kufika hapa na kuwapiga bega wale maafisa ambao wako hapa. Kwa hivyo hadi kwako pale studioni.
So dakta, asante mwenzangu Bramwell Bwire, naona yuko kwenye heka heka pale kwenye jiji la Kisumu, akiwa waandamanaji tayari wamejitokeza kama ilivyo kwenye maeneo mengine ambayo nitakuwa na kujulisha mtazamaji ndani ya muda usiokuwa mrefu, wengi wakiwa wanaadhimisha yale maandamano yaliyofanyika mwaka 1990 ya Saba Saba, wakiwa na sababu tofauti na zilizokuwa hapo awali, wakiwa wanasema wanalalamika.